Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, au kwa lugha ya Kilatini wanaita Corpus Domini. Jumapili ambayo tunakumbuka sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni Ekaristi Takatifu. Katika maparokia mbalimbali na katika maadhimisho sehemu nyingi kutakuwa pia na maandamano ya Ekaristi. Ekaristi Takatifu itaingia mitaani katika njia ya maandamano, sala, nyimbo na kadhalika. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemaliza mlolongo wa sherehe za Pasaka kwa sikukuu ya Pentekoste, tumepata fursa ya kusherehekea Jumapili iliyopita sikukuu ya Utatu Mtakatifu, na sasa tutasherehekea sikukuu ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Jumapili hii, na hivyo tunaalikwa kutafakari mafumbo haya ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Injili itakayosomwa ni Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 16 na mstari wa 22 hadi wa 26. Ndugu zangu katika Kristo, inaanza vizuri tu kwa swali kwamba ilikuwa siku ya kwanza ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, wakati ambapo mwana-kondoo wa Pasaka huchinjwa. Wanafunzi wake walimuuliza, wataka tukuandalie wapi karamu ya Pasaka? Wakaenda wakaandaa karamu ya Pasaka. Walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wanafunzi wake akisema, twaeni, huu ni mwili wangu. Kisha akatoa kikombe cha divai, akashukuru Mungu, akawapa wote wakanywa kutoka kikombe hicho. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu. Ndugu zangu katika Kristo, kwa hiyo ilikuwa ni katika maandalizi ya sherehe za Pasaka. Tunafahamu Wayahudi kawaida walikuwa na tamaduni ya kusherehekea kutoka kwao au kukombolewa kwao katika utumwa Misri, na ilikuwa ni sikukuu inaitwa sikukuu ya Pasaka, Passover, ambapo pia walichinja wanakondoo na kupaka damu kwenye vizingiti vya milango ili anapopita yule malaika mwangamizi asiuangamize wazaliwa au wazao wa kwanza wa wana wa Israeli. Kumbuke Pasaka ya Wayahudi ni ya kihistoria, hasa tunapoongelea swala la kukombolewa kwao kutoka katika utumwa Misri na kuingia katika nchi ya ahadi. Pasaka mpya itakuwa ni kukombolewa katika utumwa wa dhambi na kuingia katika hali ya wana huru, wana wa Mungu. Tunakuongolewa kutoka katika utumwa wa dhambi na kuingia katika hali ya umungu. Basi ni Pasaka mpya, Yesu Kristo mwenyewe anayetoa uhai wake. Inafurahisha kwamba Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili waende mjini na anawaelekeza namna ya kufika pale ambapo anataka wamwandalie sherehe. Anawaambia mtakutana na mwanaume amebeba mtungi wa maji. Kwa tamaduni za Kiyahudi na hata tamaduni zetu nyingi, mara nyingi sio rahisi kumkuta mwanaume amejitwika mtungi wa maji. Sio mara nyingi hata kumkuta mwanaume amejitwika ndoo ya maji akitoka bombani. Hata kwa Wayahudi ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa rahisi kwa hawa mitume kufahamu mara moja Yesu alitaka wapi kuandaliwa, kwa sababu wanaume wengi walikuwa hawaendagi kuchota maji kwa kuteka maji. Kwa hiyo ni vigumu wangempata mwanaume amejitwika mtungi. Kwa hiyo walipomkuta huyu, basi walikuwa na uhakika kwamba ni huyu ambaye tumemkuta, kwa sababu sio kawaida wanaume kubeba mtungi wa maji, lakini huyu amebeba kwa sababu ndio anayetuonyesha wapi pa kwenda. Mambo ambayo Yesu aliyafanya yalikuwa mengi, ni kuwaonyesha Wayahudi kwamba inabidi kuanza kubadilika hata kimtazamo, hata kitamaduni. Lakini basi wanakutana na huyu bwana aina mtungi wa maji na wanafuata mpaka kuingia kwenye nyumba na kuambia tumwandalie wapi. Bwana anasema tumwandalie wapi Pasaka aweze kula na marafiki zake. Na yule mwenye nyumba anaonyesha chumba kwenye gorofa ya juu. Chumba kwenye gorofa ya juu.
Yesu anajiuliza, anakuuliza wewe na mimi, unaniandalia wapi ili niweze kula Pasaka yangu au niweze kufanya sherehe na marafiki zangu? Yesu anakuja kwetu mara zote kupiga hodi kuomba tumpe nafasi ya pekee, tumpe chumba kizuri kuliko vyote katika maisha yetu ili aweze kukaa hapo na kusherekea Pasaka pamoja nasi au pamoja na marafiki zake. Je, unampa nafasi hiyo ya moyo wako? Chumba chako cha juu ni moyo wako. Yesu anakaa humo, Yesu anakaribia humo kufanya sikukuu yake na wanafunzi wake. Swali ambalo unapaswa kulijibu, ndugu yangu, nami pia napaswa kujibu kwa nafasi yangu. Tuangalie sasa baada ya kuwepo kwenye hiki chumba, wakiwa wameshaenda kwenye hiki chumba, ilikuwa ni sherehe ya Pasaka. Na Ekaristi, ndio maana tunaposema Ekaristi, maana ya Ekaristi ni shukrani ambayo kwayo tunashukuru, kwa sababu ni sherehe ambayo inatukumbusha majitoleo ya Yesu Kristo mwenyewe kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Alitoa mwili wake na damu yake kama chakula kwetu ili sisi tupate kukombolewa. Yeyote anayekula mkate huu na kunywa kikombe hiki, kikombe cha amani, maana yake anayeungana na Yesu katika umoja huu wa mwili na damu yake anakuwa ana uzima wa milele. Yesu Kristu anafanya jambo zuri sana kwamba anapotoa mkate kabla hakuwapa wanafunzi wake, anashukuru. Anashukuru kwanza. Anashukuru alafu basi ndo anawapa, anawaambia toeni mle nyote. Anawaambia manake kushirikishana, usile peke yako, toeni mle nyote. Yeye anajitoa kwa ajili ya wote. Ni mafunzo pia kwetu sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tunapokula, tunapokuwa na kitu chochote mezani ambacho Mungu ametujalia, kinaweza kuwa ni mkate wa kweli, inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni kitu ambacho tunakihitaji, tuwe na tabia ya kushukuru. Na katika kushukuru huko tunakiweka pia hicho kitu kwa matumizi ya wale, ya matumizi ya wote, tusiwe wa binafsi. Kuna dhana fulani ambayo tunajifunza hapa kwamba tusiwe na dhana ya ubinafsi. Tunapopata chochote, cha kwanza ni kushukuru, pili ni kushirikishana. Sio kukishikilia kwa ajili yako peke yako. Twaeni mle nyote. Ikiwa kwamba lazima tugawane tule wote. Sherehe ni ya wote, si ya mtu mmoja. Kwa hiyo inatupasa tuwe makini sana katika maisha yetu, tujifunze kushukuru kabla ya kutumia chochote ambacho tumekipata, hata kama tumekipata kwa nguvu za jasho letu, hata kama tumekipata kwa kazi za mikono yetu. Kuwa na uwezo wa kushukuru, na pili pia kufanya kwamba wote waweze kushiriki, kutokuwa na ubinafsi. Anatoa na damu yake, tuseme anatoa na divai, hali kadhalika anashukuru na kusema twaeni mnywe nyote. Ni kikombe cha agano kati yake na yetu sisi. Anasema kabisa kwamba hata nywa kikombe hiko mpaka atakapokunywa tena katika uzima wa milele, ikiwa na maana kwamba baada ya hapa Yesu Kristo atakamatwa na kuteswa na kufa msalabani. Maana mwili na damu yake hapa ni ishara ya majitoleo yake mwili na roho, ili kukomboa ulimwengu, ili kutukomboa sisi, ili kukomboa wewe na mimi. Ndugu zangu katika Kristo, swali ambalo tungepaswa kujiuliza ambalo ni zuri kabisa, kwa nini Yesu anachagua mkate na kwa nini anachagua divai kuwakilisha mwili wake na kuwakilisha damu yake? Tulishakwisha kuona kwenye tafakari nyingine, lakini sio mbaya tukirudia. Yesu anachagua mkate kwa sababu ya historia nzima ya mkate. Mpaka mkate uwe mezani, uweze kufika mezani, umepitia kwenye mikono mingi sana. Mkate unatokana na mbegu ya ngano ambao fulani alipanda, fulani akaipalilia, mwingine akaenda akaivuna, baada ya kuivuna mwingine akaikausha, baada ya kuikausha ikakobolewa, baada ya kukobolewa ikasagwa, baada ya kusagwa ikiwa ungo ikapondwapondwa ili kuchanganya, ikapondwapondwa kuchanganya labda na hamira au bila hamira. Baadaye inaingizwa kwenye moto na kuchomwa ili uweze kuja mkate mezani na kuweza kutupa sisi burudani. Tunapoula mkate tunajisikia, na tunapoula mkate pia unazima njaa yetu. Kwa hiyo historia nzima ya huu mkate kutoka kwa yule kutoka na mbegu ya ngano kupandwa hadi kuleta furaha na burudani mezani, imepitia mateso mengi, imepitia mateso mengi. Jasho la watu wengi limetoka mpaka mkate uweze kutufikia pale mezani, uweze kuwa katika mikono yetu, tuweze kutumia kwa ajili ya afya yetu. Vivyo hivyo Yesu Kristo mwenyewe historia yake ni kama ya mkate, amezaliwa kama mbegu, amelelewa, amekuwa katika kukua kwake imefika sehemu mpaka watu wamemtukana, wamefanya nini, amejitoa, ametumika, ameweza kutumikia watu, ameponya wagonjwa, amefundisha na kadhalika, na mwishoni basi ameweza kusagwa sagwa, na ikiwa na maana kwamba ameuawa kwa ajili yetu sisi, kwa kuteswa, kubeba msalaba hadi Kalvario, kubeba msalaba hadi pale Golgotha alipokata roho, ni kama vile mbegu kusagwa sagwa ili wengine waweze kupata uhai, kwa sababu mbegu ya ngano inapokufa inaleta uhai kwa watu kwa kula ule mkate. Yesu anakufa au anajitoa maisha yake, nyama yake inapondwa pondwa na anateswa, ni kama vile hata karibu kusagaswagwa. Kwa kupoteza maisha yake yeye kama Yesu anatupa sisi uhai, kama vile mbegu ya ngano inapoteza maisha yake ili kuweza kumpa mwanadamu mkate, mkate unaozima njaa, mkate ambao unampa pia uhai, kwa sababu usipokula pia unaweza ukakosa uhai. Kwa Yesu Kristo anajitoa mwili na roho, mwili na damu, mwili na anajitoa mzima mzima ili sisi tuweze kukombolewa. Historia ya divai inafanana kidogo pia na ya mkate. Lazima mbegu ipandwe ya mzabibu iote fulani ile, aitunze, ikue, akatie matawi, alafu ivunwe, ikishavunwa ipondo pondo kwa miguu. Ukija kuangalia huko Ulaya wanapotengeneza mvinyo ambao hawana mashine, wanatumia miguu kuponda ponda zile zabibu ili iweze kutoka ile juice, kile kimiminiko ambacho basi baada ya kusindikwa inatoa mvinyo. Ili mvinyo uweze kufika mezani, ili mvinyo uweze kuja mezani, uweze kumburudisha mwanadamu, uweze kumfurahisha anayetumia, lazima upitie mateso hayo yote. Vivyo hivyo ambao Yesu Kristo ili kuweza kutupa sisi ahueni ya maisha, kuweza kutupa sisi mkurasa mpya wa maisha, kuweza kutupa sisi uhuru wa wana, ilibidi yeye akubali kuteseka hadi kutukomboa sisi. Kwa hiyo yeye akafa ili sisi tuweze kupata uhai. Kama ilivyo zabibu, mbegu yake inakufa, baadaye hata tunda lenyewe linabidi lipondwe ponde ili basi mwanadamu aweze kufurahia, aweze kupata furaha kwa kunywa divai hiyo, aweze kupata furaha kunywa mvinyo huo, tuseme kwamba aweze kupata furaha kwa kunywa divai. Ndugu zangu katika Kristo, basi katika maisha yako ukiwa unajisikia kwamba ni mpweke, ukiwa unajisikia kwamba una njaa, ukiwa unajisikia una kiu, ukiwa unajisikia kwamba kuna kitu kimepungua katika maisha yako, ndio wakati inabidi umpokee Bwana wetu Yesu Kristo katika mafumbo haya ya mwili na damu yake, kwa maana ya mkate na divai, ili kuweza kukupa wewe nguvu. Kama unapoenda kanisani kuhudhuria sadaka takatifu ya misa, unaacha kukomunika, inakuwa ni vibaya sana. Kwa nini usingejiandaa ili ukienda kuhudhuria sadaka takatifu ya misa uweze kushiriki hii sherehe kikamilifu? Kwenye sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoandalia mitume wake wote walishiriki, hakuna hata mmoja alibaki nyuma. Kwa hiyo wewe unapoenda kushiriki, na kama ulishapewa mwaliko kwa maana kwamba umeshapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, unaalikwa pia mezani kwake. Kama unajiona hujistahili, jaribu kujiandaa kabla ya kwenda kupokea. Hakikisha umepatana na Mungu wako, hakikisha umepatana na jirani yako ambaye umemkosea, basi ili uweze kwenda kwenye sherehe kikamilifu, kula na kunywa. Utaendaje kwenye sherehe ya harusi uache kula, uache kunywa? Inaingia kichwani kweli? Yesu Kristo anataka sisi tumpokee yeye ili tuweze kuokolewa. Anasema alitoa damu yake kwa ajili ya wokovu wa wengi, wengi wale ambao wako tayari, wale ambao wamejiandaa kumpokea katika maisha yao, wale ambao wanamruhusu aingie katika maisha yao ili ayabadili, ayafanye pia kuwa mkate na divai kwa watu wengine. Maisha yetu hapa duniani ya kihujaji, lakini tumeitwa pia kuwa mkate ambayo Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mkate, na hiyo damu ambayo alijitolea kwetu ili tuweze kupata uhai, tuweze kuishi tena kutoka, tuweze kuondokana na utumwa wa dhambi. Tunaalikwa sisi katika maisha yetu ya kila siku kutumika, yaani tuseme kwamba ni kama vile kuwa mkate na divai kwa wengine. Sasa jambo hili tunaliwezaje? Ni kwa kufuata mfano wa Yesu Kristo. Lakini kama nilivyosema, Namna ya mwili na damu ya Kristo kama sakramenti, wale wote ambao kupokea sakramenti hii wanaalikwa kila mara wanaposhiriki sadaka takatifu ya misa kushiriki pia mafumbo haya ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwani ndio atakao kupa nguvu, ndio atakao kupa mwanga, ndio atakao kupa ujasiri, ndio atakao kuonyesha pia njia ya kuelekea katika safari yetu ya hujaji hapa duniani, tukijitahidi kutimiza mapenzi ya Mungu tukimfuata mfano wa Yesu Kristo, kama nilivyosema, kujitoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Nawatakia sikukuu njema ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.